Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda vizuri japokuwa mambo ni magumu kwelikweli katika msimamo wa kundi lao, ambapo unafahamu ya kwamba kuna mchezo umebakia mmoja tu ambao umebeba matumaini ya klabu ya soka ya Young Africans kuweza kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wakihitaji kuomba dua za kutosha kwelikweli kulingana na msimamo wa kundi lao ulivyo mpaka hivi sasa. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Unaambiwa huko tayari mambo yameanza kubadilika, ambapo CAF wameweza kutoa tamko lao mapema kabisa kuelekea mchezo huo. Kuna jambo ambalo limeweza kujiri, hivyo basi wameweza kuliweka bayana kabisa mapema kabisa ili kila mmoja aweze kujua nini ambacho kinachoendelea. Ni jambo gani hilo? Utakwenda kulijua hapa hapa, kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka Young Africans mimi niko nacho hapa mapema kabisa. Nimeanza kusogezea zile za ndani ambazo zinazoendelea kunako katika kikosi hicho cha Young Africans. Ni yapi hayo? Ni haya hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kuna katika kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Karibu. Ibana, klabu ya soka ya Young Africans ambayo katika msimamo wa kundi lake inashika nafasi ya tatu, huku akiwa na matumaini ya kwamba mchezo wa mwisho ambao unakwenda kufanyika Young Africans akiwa nyumbani Tanzania, huku klabu ya soka ya FAR Rabat ambao wanakutana dhidi ya Al Ahly, ambapo klabu ya Al Ahly inaombewa dua sana kwa wakati huu na klabu ya Young Africans na mashabiki wake wakitaka Al Ahly aweze kumfunga FAR Rabat ili Young Africans wapate haueni ya kuweza kuenda kwenye hatua inayofuata. Sasa klabu ya soka ya Young Africans ambayo inaelezwa kwamba ratiba yake imepangwa mchezo huo kufanyika itakuwa siku ya tarehe 15 Februari, siku ya Jumapili, majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo watawaalika JS Kabylie katika mchezo huo mkubwa kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans wakiingia na matokeo moja tu ni kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo huo, huku wakiweza kusubiri hayo mengine kama yatawezekana kwenye kile ambacho kilichopo kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Lakini kulingana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, watu wanajiuliza kwa nini Young Africans wanafikia katika hatua hii ambayo inaonyesha sio nzuri, licha kwamba wamefanya usajili mkubwa kweli kweli, lakini matokeo yamekuwa ni mafupi ama si ya kuridhisha kwa wao. Unaambiwa kwa kifupi, uongozi wa juu ulishakamilisha lengo lao la kimataifa ambalo ni kuingia hatua ya makundi. Hizi nyingine ni matamanio tu. Hii ya kushinda na kufuzu kwa kishindo aliyoainisha Ally Kamwe, naamini ni kamara tu, lakini kiuhalisia walishajiandaa Kuishia hapo walipo hivi sasa. Mashabiki na wanachama inabidi mkubaliane na uhalisia, hata kama matamanio yenu kwa namna mnavyoitizama klabu yenu mnaona si timu ya kuishia hatua ya makundi, lakini wanaoiandaa timu wao walishajitathmini pengine na walishaona kina kirefu, na inawezekana walikuwa na nidhamu ya uoga ya kuogopa kudaiwa ahadi kubwa. Swali ni je, iwapo hawatofuzu, Yanga itahitaji watu wa ziada kwenye uongozi ili kuja na malengo makubwa zaidi kimataifa, au viongozi wanapaswa kubadili mindset zao ambazo itaambukiza kila idara ili klabu isiwe na timu iwe na timu ya isiwe na timu ya hapa na hapa, yani kimaanisha kwamba timu ambayo haina malengo, kwa sababu walivyoanza msimu walisema kwamba malengo yao ni kuingia hatua ya makundi. Kwa level ya Young Africans unadhani kwamba hatua ya makundi ni sehemu sahihi kwa Young Africans kuishia? Lakini anaandika mchambuzi anasema ya kwamba kocha Pedro ni miongoni mwa makocha waoga na wenye upendeleo. Ukweli mchungu, jamani, moja ya makocha waoga niliowahi kuwaona wakifundisha mpira, yani sio nyumbani, sio ugenini, yeye ni kujilinda tu. Na kibaya zaidi nilichogundua, ana kaubaguzi fulani hivi kwa wachezaji aliowasajili yeye, anatamani waanze hata kama uwezo wamezidiwa na walio anzia benchi, mfano swala la Depu na Dupe na Dube. Naamini kabisa Depu anaanza tu kwa kuwa kasajiliwa na kocha, tofauti na hapo hakuna kingine. Unaona bana, akiweza kuzungumzia ubora ule. Lakini anaandika mchambuzi Jemedari Saidi ana jambo lake hapa kuhusiana na mchezaji wa kikosi cha klabu ya soka Young Africans, nyota ambaye anapendwa na mashabiki wengi kweli kweli, kulingana na namna ambavyo anacheza football yake, lakini ana ujumbe wake kutoka kwa Jemedari kuelekea kwa Pacome Zouzoua kuhusiana na kile kinachoendelea. Anaandika mchambuzi Jemedari anasema kwamba weka hisia pembeni, bahati mbaya sana kwa Boka, Waswahili wana msemo wao, kamba ukatikia pabovu. Kisikia shutuma dhidi yake kutoka mashabiki kwamba amezembea kuizuia, unabaki kusikitika kwamba nani angezuia na angefanyaje? Mbona jamaa katoka mita 5 kama kuja kupunguza eneo ama engo na akajilaza kujaribu kuzuia, lakini shuti likapenya na kuwa bao. Kosa lake ni nini hapa? Watu wanashindwa kuwataja baadhi ya watu kwa kuhofia ustaa wao, wanamrukia Boka. Mtu kama Pacome amekuwa na wakati mbaya sana kiwanjani tangu kuanza kwa msimu, kiwango chake kiko chini, mchango wake umekuwa kawaida kabisa, tofauti na utegemezi ambao wananchi wanao juu yake. Sikushangaa alipoanzia nje kule dhidi ya Al Ahly, lakini tukaambiwa kocha alikosea sana, yeye ndiye mtu anaogopwa na timu pinzani, fear factor. Kumwanzisha nje haikuwa sawa. Pale Zanzibar akaanza, lakini hakukuwa na ufia factor wowote kutoka kwake. Unajiuliza Al Ahly wangeweza kumhofia Pacome? Haya, jana alikuwepo pale Labati, hakukuwa na maajabu kutoka kwake zaidi ya mabeki na viungo wa kuzuia kufanya kazi ya kitumwa mpaka pale iliposhindikana. Ukweli ni kwamba Pacome, kama ilivyo kwa wachezaji wengine wa nje, anajua ni kipenzi cha wananchi, hivyo hata iweje hawezi kutupiwa lawama, ila anaikaba timu sana. Ukiwa na umri mkubwa kama mwanasoka unapaswa kupunguza starehe, uongeze mazoezi na kujitunza. Lakini Pacome anakula sana raha, anajua hakuna chochote, anatafutwa Boka, Duke, Abuya, Dube na wengine watapewa lawama, lakini sio yeye. Pacome ni fear factor na X factor akiwa kwenye ligi yetu hapa na Namungo, Mashujaa, Simba na kadhalika, hapo tapenda. Lakini kwenye watu waliopata mafanikio inabidi apunguze kujirusha, afanye mazoezi na kujitunza, vinginevyo hata anatuongopea. Unaona bana, ameweza kuandika Jemedari kuhusiana na issue ya Pacome Zouzoua kuhusiana na kile kinachoendelea. Bana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na taarifa.